Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mwanadada Paula ameamua kuwajibu wale wote ambao wanasambaza kwamba Paula katoa mimba. Kuna watu ambao wanasema kwamba Kajala ndiye katoa mimba, kuna wengine wanasema kwamba ni Paula ndo katoa mimba. Sasa Paula ameamua kuingia Insta Live na kuweza kuwajibu wale wote ambao wanasema kwamba katoa mimba, katoa mimba. Mwijaku siku ya jana anaweza kusema kwamba Kajala ndo katoa mimba na kafanya hivyo kwa sababu yuko pale, alikuwa kwa Harmonize kwa sababu ya mambo ya kipesa tu yeye, na hayupo kwa ajili ya kutengeneza familia. Baada ya kuona sasa hivi kidogo Harmonize anambana baadhi ya vitu, anambana mambo ya pesa, apewe hela itoki vizuri. Alikuwa ni mjamzito, ameenda kuchomoa mimba na sasa hivi yuko hospitali anaugulia. Hayo alikuwa ni maneno ya Mwijaku. Lakini Paula kwa upande wa pili pia kuna watu wanasema kwamba Paula bana ni mjamzito, na hiyo mimba yake ameenda kuitoa siku ya jana. Sasa Paula baada ya kusikia taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikabidi aje aingie live aweze kuambia watu kwamba bana mnaosema hivi mimi nimetoa mimba, sawa, niko live. Akaanza kupiga story mbili tatu hivi akijaribu kuonyesha watu bana, mimi mbona niko salama tu yani, na akaamua kuwajibu, umeona. Lakini siku zote ustani gharama sana. Kwa hiyo Paula, umekutana na changamoto sana ukiwa bado mdogo, kwa sababu Paula mimi nakumbuka ilikuwa kama 2017 hivi, kama sio 17, 16, 17, 18. Alizushiwa mara kuna video yake ya ngono imeonekana, lakini vile vile mpaka sasa bado tena kuna video inasemekana ya ngono imeonekana. Mambo mengi sana amezushiwa, ametembea na si ni ukweli, alitembea na Harmonize yeye pamoja na mama yake, unajua vitu vingi sana. Yaani bado mtoto mdogo na miaka 20 akashakutana na skendo kubwa kubwa za kimataifa, kubwa sana. Kwa mpaka sasa hivi hii ya kwamba ametoa mimba ni skendo ndogo sana. Sasa kaposti ka video hapa akasema kwamba mtoa mimba namalizia kusuka nikapumzike. Umeona? Hem, tukasikiza kwanza kidogo hapo, alafu je tuone watu wanasemaje.
Darling. Naomba hilo kasha moja niwaonyeshe.
Kwa kweli.
Mtoa mimba jamani, imebidi nije nisuke. Mabosi zangu hawataki mchezo.
Mm.
Mwambie Damange alokuambia amekudanganya.
Yaani mwambie Damange mwangalie.
Tena mama mkubwa sio Damange.
Shangazi.
Shangazi Mange anayekwambia kakudanganya.
Mange sio dada yangu, ni shangazi yangu.
Mama mkubwa.
Mwambie mwelezee sasa.
Mwelezee, yani
Jamani, shangazi Mange, hebu acha kulisha matango poli kidogo.
wakurudishie hela yako.
Ondoka
Aliyechukua hela ya Mange arudishe.
Ati umetoa mimba.
Mama yake mtoto alimkataa.
Haki ya Mungu. Aliyechukua hela ya Mange amrudishie hata nusu.
Asichukue yote.
Wanamuibia sasa.
Mange, acha kutapeliwa shangazi.
Mchokoza.
Unatia huruma sana.
We,
Chokoza.
mwache mwache kabisa mwache.
Shangazi, hebu lipa watu wanaokupa updates nzuri, yani zenye ukweli. Eti mbona umetoa mimba jamani? He? Alafu na watu nao wanaamini kama wamechanganyikiwa. Hivi unamwona Martin? Eti Paula, namba nikuone siku moja. Jamani, mkasuke nywele from Darling. Haswa mnaotoa mimba. Hizi nywele zinawafaa.
Ila kama hapa yameanza kutoka.
Kama kutoka kusikia anasema mtoa mimba niko hapa nasuka nikapumzike. Kwa hiyo hapo nawajibu kwamba kama ningekuwa nimetoa mimba, huu muda wa kukaa na kuanza kusukwa ningeutoa wapi? Kwa sababu mtu akitoa mimba lazima kidogo aongezewe damu, awe na mapumziko ya muda mrefu, vitu kama vile. Kwa Paula mnomsema ametoa mimba, ametolea mimba wapi? Sehemu gani? Na kwa nini anaendelea na shughuli zake kama kawaida? Mambo ni mengi sana, ndio ustaa ulivyo. Huyu anasema kama nampenda sana huyu mdogo wangu, kama na wewe unampenda gonga like hapo chini tuwaumize timu makasiriko. Huyu anasema kwamba mganga wa Mange Kimambi kaishiwa nguvu wallahi, mbona mambo yanabuma hivyo? Yaani Mange Kimambi kaandika eti katoa mimba, Alafu baada ya saa chache tu anaonekana mtu yuko busy na mambo yake. Hii ni aibu kubwa kwa Mange jamani. Anguko lako Mange linakuja kwa kasi sana. Huyu anasema kwamba anaitwa Jetruda, anasema kwamba yani huyu mtoto amejiingiza mapema sana huku kwenye madongo ya usanii. Kupata mme wa maana utasikia kwa wenzio. Hebu tulizana uwe na maisha mazuri, achana na drama. Unamuona mama yako uzee ule unamhangaisha na kina Konde Boy. Una nafasi kubwa ya kujirekebisha, achana na haya mambo. Tulia, naomba utulie, ufanye mambo yako mengine na usome. Kwa sababu Paula alisema kwamba huwa anasoma, bado anasoma na huwa ana kipindi online, anasoma asubuhi, baadaye kwa hiyo kwamba ana kipindi ambacho kiko online, huwa anaingia anasoma, akimaliza anaondoka zake, anaenda dukani, mtu kama vile. Kwa hiyo huyo anamwambia kwamba umejiingiza kwenye ustaa mapema sana, it's better uka focus kwenye masomo na mambo yako ukatulia, kwa sababu hata Mange Kimambi alishawahi kusema kwamba jinsi unavyojiweka ndivyo jinsi unavyojiweka wanaume wa maana. Akamtolea mfano Wema Sepetu ni mwanamke ambaye alitumia maisha yake kipindi maisha yake ya ujana vibaya, wakawa na status ambazo sio nzuri kwa kipindi hicho. Kwa anakuja kukumbuka sasa nibadilike, ashaharibu jina kitambo. Kwa hiyo Paula pia anamwambia kwamba it's better ukatulia sasa hivi ukatengeneza maisha yako ili uje upate mwanaume wa maana, la sivyo utapata wale wanaume wa one time, mtu anakutumia alafu mwisho wa siku anaondoka zake, mnakaa 1 month 2 months, alafu anaachana na wewe. Kwa hiyo it's better ukatulia kabisa, ukatafuta mwanaume ambaye akajitokeza, mwanaume ambaye anakuwa na msimamo na yeye anataka kupata mwanamke. Wewe ni mwanamke mzuri, una sifa kuwa na mwanaume yeyote, lakini sasa kulingana na jinsi unavyojiweka mitandaoni, simaniaje, hutopata mwanaume ambaye atakuwa ni wa maana wa kutaka kuoa. Maneno ya watu jamani, sio ya kwangu, na mimi pia nimeongeza kidogo kama ushauri kwa mdogo wangu Paula. Wasema kwamba ukute kuna wanaume wanamuonea wivu Paula, nchi ngumu sana hii. Wasema hiyo nguo uliovaa hapo kati ukivuta picha unapata mchoro wa nani. Wasema hii shepu ukaipata wapi jamani Juma? Wasema nampenda huyu mwanamke anakaa Uswahili fulani hivi. Wasema mtoto Mswahili sana huyu ameshakuwa. Wasema Paula has matured with her answer from Mange. Wasema kama nahisi Rayvanny anajuta kumdeti huyu binti. Ana Kiswahili fulani hivi, yani ni hatari. Ni hatari sana. Wasema nina hamu jamani, nina mwezi sijafanya. Okay. Wanasema kwamba Paula, napenda unavyomudu Mange Kimambi, yani umembishia kilaini. Wanasema huyu demu ni Mswahili sana, unachaje jamani? Wanasema mtoa mimba ni nani huyo? Mtoa mimba ni nani huyo? Basi nilijua Mwijaku ukamzungumzia Kajala. Wanasema da, mitandao nyingine ya uongo sana. Wakati nimemtoa kwenye wakati mmemtoa kweli mmepata rana. Kalivyo na nywele za kipilipili sasa jamani. Hey, kitoto kina Kiswahili eti mtoa mimba anafumua nywele. Nimecheka mwenzenu. Paula, watu wanakushauri uachane na mambo ya mitandao kwa sababu haina faida kwa upande wako, ila ina madhara sana kwa upande wako. Msemaji asema ametoa mimba hiyo, unasema wewe, kasema una mimba changa famanta bishukushu fahuwa yeye. Hapo ungesema mama kijacho namalizia kusuka nikapumzike, na sio kwamba umetoa mimba. Mimba unayo tunajua wote. Okay, hao ni wengine wanasema kama mimba Paula hajatoa, ila mimba anayo, mimba yupo nayo. Wanasema kama wanawake tu kwa huduma za masaji bei rahisi ni cheki, wanawake tu kwa huduma za wake. Wanasema kama mtoto Mswahili sana wewe, lakini naomba ujitunze, naomba ujitunze sana, ila ipo siku utakuja uumbuke, usijifanye unajua sana. Hii dunia ni ndogo mno, mdogo wangu, badilika kulingana na wakati. Wanasema shikamoo Paula, hii kitoto kina makubwa sana, hiki kitoto ni baraa nzito. Wanasema Paula, hapana, huyu mtoto ni hatari sana, hatumwezi. Jamani, hizo ni baadhi ya comment za watu kwenye page hapa ya Juma Lokole baada ya kumposti mwanadada huyu Paula, na ikiambia kwamba mtoa mimba mimi, najibu hilo likienda kwa Mange Kimambi kwa sababu zinasambaa kwamba ametoa mimba vitu kama vile. Anaambia mtoa mimba mimi niko zangu hapa nafumua nikalale akapumzike. Wewe sio una maoni gani? Weka comment hapo chini na nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba subscribe kuja kisha unapata zote ambazo tunapita nazo Daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutokea alama ya kengele, gusa mara moja, unakuwa umeturn on notification. Kwa unakuwa mtu wa kwanza kupata update zote kila wakati.